Amani sisi kwetu Tanzania imekuwa ni tunu kubwa sana. Leo hii tunajivunia maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali yetu kwa sababu tumekuwa na amani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa amani hii ambayo ametujalia, na tunajua kwamba pasipokuwa na amani hakuna kitu chochote kitakachofanyika. Hatuwezi kwenda kuabudu kwenye misikiti, hatuwezi kuabudu Mungu kupitia makanisa, na hatuwezi kuwa na uzalishaji kwenye kilimo, hatuwezi kuwa na elimu, hatuwezi kuwa na afya pasipokuwa na amani. Na tumeona katika ulimwengu huu kuna nchi nyingi ambazo hazina amani, hazina utulivu, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kwa sisi tumekuja hapa kumshukuru Mungu, lakini pia kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kuwaambia Watanzania wenzetu kupitia wilaya ya Kinondoni kwamba amani ni tunu na tusicheze na amani hii hata kidogo, na tusimruhusu mtu yoyote yule kucheza na amani hii, na hasa katika kipindi hichi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu tarehe 29. Wapo ambao wanabeza taratibu mzuri zilizoweka na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, taratibu zote wameendelea nazo vizuri, elimu na uhamasishaji ambao umeendelea kufanyika. Wapo ambao wanabeza, hawataki uchaguzi huu ufanyike. Lengo lao kuu si uchaguzi, ni kutaka kuhatarisha amani na utulivu wa nchi yetu. Sisi wilaya ya Kinondoni tukiongozwa na viongozi wangu wa dini hizi mbalimbali zote, tunakataa kwa sauti moja yeyote yule anayetaka kuhatarisha amani na utulivu wa wilaya yetu ya Kinondoni. Na sisi kama serikali tumejipanga vizuri. Kama kuna kipindi tuko imara ni kipindi hiki. Hatutamwachilia mtu yeyote wa ndani au wa nje ahatarishe amani na utulivu ya wilaya yetu ya Kinondoni. Tumejipanga vizuri kupitia jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha wananchi wanapata fursa hii ya kikatiba ya kuchagua viongozi bora, viongozi ambao wataendelea kuhakikisha sisi wa Tanzania tunakuwa na amani, tena amani tele, na kuwafundisha wengine kwamba Tanzania kwa kweli ni kisiwa cha amani, ili sasa tuendelee kupata fursa za kiuchumi na kuendelea kuijenga Tanzania yetu, tukijua kwamba hatuna Tanzania nyingine duniani. Tanzania ni hii, ndiyo mama yetu. Kwa hiyo amani ni kila kitu, na tutumie nafasi hii watu wajitokeza tarehe 29 wakashiriki kwenye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni.
Kwa jina naitwa Sheikh Mohamed Muhenga, Sheikh wa wilaya Kinondoni. Umuhimu wa amani ni mkubwa sana. Umuhimu wa amani ni mkubwa. Amani ndio maisha, amani ndio uchumi, amani ndio siasa, amani ndio uwekezaji. Kwa sababu sisi tulivyokuwa, mzee wetu Adam alivyokuwa peponi, wakati anashushwa katika ardhi hii, aliambiwa na neno kubwa na Mola wake kwamba teremka na katika dunia utapata amani na utulivu. Kisema hivi, wala kum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kwa hivyo amani ni haki yetu, amani ndio maisha yetu, amani ndio salama yetu. Bila ya amani usalama utakuwa hakuna, na bila ya amani maisha yatakuwa hayapo. Tutateseka, tutahangaika na kila kitu kitaharibika. Tunajivunia kwa demokrasi ni amani, tunajivunia uchumi ni amani. Kikosekana amani, amani itakuwa tumepoteza kila kitu na uhai utakuwa umepotea. Kwa hiyo amani muhimu sana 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 kwetu sisi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Naitwa Mchungaji Lightness Sirikwa Mayeye. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Injili ya Siku za Mwisho. Sisi lengo letu, dhumuni letu, dini mbalimbali ni kuhusiana na amani ya taifa letu, amani ya nchi yetu. Na kwa haraka haraka tu inapokosekana amani, sisi wakina mama ndio tunaoathirika na watoto. Nyinyi wakina baba mtakimbia, mtafanya, yani mfano mdogo tu, kipindi kilipotokea mabomu yale ya Gongo la Mboto, kwa kweli wababa waliondoka, lakini wamama sisi tulibaki kukumbatia familia, na ndio tulioathirika sana hata kipindi kile. Na hiyo tu ilitokea tu, ilikuwa tu ni ghafla. Lakini kwa hiki ambacho tunakiendea, ambacho kila mmoja ana wajibu wa kutunza amani ya nchi yetu, kila mmoja ana wajibu wa kupaza sauti kuhusiana na suala la amani. Hasa sisi wamama tunashikana, yani wachungaji wote wakina mama, sisi ndio wenye jukumu kubwa hasa la kuhakikisha tunadumisha amani. Tunapaza sauti ya amani kuanzia kwenye ngazi ya familia, kwenye mitaa, kwenye kata, sehemu zote. Sisi ni dhumuni letu ni moja, neno letu ni moja, ni amani, kuboresha amani ya nchi.
Allen Siso, askofu wa kanisa la Methodist Tanzania na katibu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania. Katika Biblia tuna maneno yanayosema utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Mungu amewaridhia wanadamu ulimwenguni na hasa wa Tanzania. Na Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha amani.
Ndio maana anaitakia amani nchi, anatakia amani watu wake. Na sisi kama viongozi wa dini tuna neno linalosema upendo na amani. Tumekutana hapa kama Wakristo, tumekutana hapa kama Waislamu, tumekutana na serikali yetu ya wilaya kujenga upendo, tukae pamoja kwa amani, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twende kwa upendo, twende kwa amani. Lakini ndio amani inayotuweka pamoja, na ndio maana tuko makabila tofauti, lakini tunaishi kama familia. Amani hii inayotufanya tuishi kama ndugu ni ya kutunza na ya kuilinda kwa gharama yoyote. Kwetu tunawahasa sana Watanzania, ni kipindi cha kuidumisha amani yetu na tuishi kwa upendo na amani, nchi yetu ikae katika utulivu, na Mungu ataendelea kulibariki taifa letu.
Anaitwa Yasin Muhammad Kilongo, ni katibu wa vijana BAKWATA wilaya hii ya Kinondoni. Jukumu letu sisi na mkusanyiko wetu ni moja tu, tunachokihubiri ni amani. Amani ndio mustakabali wa kila jambo katika maisha ya mwanadamu, si kwa sababu ya uchaguzi, hapana. Kama ujumbe unavyoonyesha hapa kwamba amani yetu, fahari yetu, jukumu letu sisi ni kuilinda na kuitetea amani ya nchi yetu. Bila shaka ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, tuilinde amani. Amani ndio mustakabali wa maisha yetu. Hakuna kesho pasi na amani.